Yes, ni Dalali Bango kwa mara nyingine tena. Leo tuko hapa Kigamboni Kibada kwenye hii nyumba mnavyoiona hapa, nyumba inauzwa. Nyumba ni mpya, nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, vyumba viwili kati yake vina choo ndani, ina sebule, ina dining, ina jiko, ina public toilet, ina tiles, gypsum, madirisha ni ya vioo. Nyumba imekamilika kila kitu. Nyumba ina paving block, ina umeme inayojitegemea pamoja na maji yako hapa hapa kwenye nyumba. Nyumba ni hii hapa. Nyumba inauzwa. Nyumba inauzwa kutoka lami hapa, unatembea kwa miguu dakika 2 tu kutoka lami. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ipo kabisa na lami. Ipo karibu kabisa na lami. Nyumba ni hii hapa. Nyumba ni mpya kabisa. Tunaiona kwanza kwa nje, baadaye tunaingia ndani. Sasa tunaingia ndani. Ndugu zangu, nyumba ni mpya na nyumba inauzwa bei nzuri sana. Kiwanja kimepimwa, kina hati. Kiwanja kimepimwa, kina hati. Square mita 450. Kiwanja chake ni square mita 450. Parking kama unavyoona hapo. Parking kama unavyoona, hata magari manne hapa unapaki. Yes, upande wa huu hapa wa kwanza magari manne unapaki, upande ule mwingine hata magari matatu unapaki. Yes. Square mita 450. Nyumba ni hii hapa. Tuko nje ili tuitazame vizuri, baadaye tunaingia ndani. Nyumba inauzwa hii. Kiwanja kina hati, kiwanja kimepimwa, kina hati ya wizara. Ina kiwanja kilichopimwa, kina hati ya wizara. Eneo lililopo hii nyumba halituamishi kabisa maji. Ni eneo zuri kwa makazi. Ni eneo zuri kwa makazi, halituamishi kabisa maji. Najaribu kukuonesha mazingira ya nje ili ukija ndugu yangu usiwe mgeni, huo ushaijua kwamba nyumba unayoifuata ina ubora wa namna gani. Yes, nyumba ni hii hapa. Ni Dalali Bango. Leo tupo Kigamboni Kibada. Kutoka lami hapa unatembea kwa miguu dakika 3 tu kutoka lami. Ni nyumba ambayo ipo kabisa karibu kabisa na barabara ya lami. Tunaingia ndani. Hapa ni sebuleni. Hapa ni sebuleni. Hii ni sebule. Sebule ni kubwa kabisa. Nyumba imezingatiwa vigezo vyote vya ukisasa. Nyumba imezingatiwa vigezo vyote vya ukisasa. Kwa hiyo sasa, kwa wale wanaopenda vitu vizuri, huu ndo wakati wako sasa ndugu yangu. Sio kachelewa ukakuta nyumba ishachukuliwa. Sasa tunakwenda kwenye jiko. Jiko ni hili hapa. Mlango unaouona ule pale unatokea dining. Na huu mlango unatokea kwenye baraza la pili. Jiko ni hili hapa ndugu zangu. Urembo wa juu huo hapo. Hii hapa ni store. Hii ni store. Nyumba inauzwa milioni 160. Milioni 160 ndio bei ya nyumba. So kwa ambaye anahitaji anaweza akaja, usikisie kisie tu huko, lakini wewe njoo uongee na mwenye nyumba, mkubaliane, mfanye biashara. Unajua biashara ni maongezi. Kwa hiyo wewe njoo, hakuna kitakachoshindikana. Kikubwa uje uitazame nyumba. Hii ni public toilet. Kile tulichotoka kuangalia ni chumba cha kwanza hicho hapo tumetoka pale. Sasa vyumba vitatu, viwili vina choo ndani. Chumba cha pili ni hiki hapa chenye choo ndani sasa. Chumba cha pili ni hiki chenye choo ndani. Najaribu kuwachukulia picha pole pole ili muione. Kwa hiyo karibuni sana Kigamboni Kibada, hapa nyumba inauzwa milioni 160. Nyumba ni mpya. Nyumba ni mpya. Kwa hiyo wewe ukiingia hapa wewe ndio utakayeanza hii nyumba. Nyumba inauzwa, nyumba ni mpya. Kwa hiyo tunaenda kwenye chumba cha tatu ambacho sasa ndio chumba kikuu. Chumba cha tatu ambacho ndio chumba kikuu. Tulikotoka ni huku kwenye sebule, tunakwenda kwenye chumba cha tatu ambacho ndio chumba cha mwisho na ndicho chumba kikuu kwenye hii nyumba. Nyumba ina vyumba vitatu, viwili kati yake vina choo ndani. Iko Kigamboni Kibada. Hiki ndio chumba kikuu. Chumba ni kikubwa sana, chumba ni kikubwa sana. Chumba ni kikubwa sana. Maji yako hapa ndugu zangu, material ni za kisasa, tiles, gypsum, madirisha, vioo. Nyumba imekamilika kila kitu kwa kweli. Kwa hiyo nakukaribisha ndugu yangu, wale watu wangu wa nje ya Tanzania, wale watu wangu nje ya Dar es Salaam, wale watu wangu ambao mko ndani ya Dar es Salaam, karibuni sana ndugu zangu. Nyumba ni hii hapa.
Sehemu zozote mliopo ambao mnaagiza ndugu zenu pia nadhani mtakuwa mshajionea kitu ambacho mtawaagiza ndugu zenu. Ni hiki hapa. Bei ni milioni 160. Nyumba ipo karibu kabisa na barabara ya lami. Ni Dalali Bango, na leo tupo Kigamboni Kibada, nyumba hii inauzwa. Karibuni sana Kigamboni. Karibuni sana Kigamboni, vitu vipya ndo hivi hapa sasa.